Bwana, mara baada ya harakati za kumtafuta Tajiri G kwa muda mrefu, hatimaye leo tumefika ofisini kwake na tumemkuta hapa yuko na ekaeka, ni kama alikuwa anaondoka hivi. Tajiri, samahani kidogo, naomba kama dakika zako 3-4 hivi tuzungumze. Tumekutafuta kwa muda mrefu sana kutokana na ubize na vitu vingi tumekukosa. Naomba muda wako tajiri.
Yaani nadhani kwa muda huu, nadhani kama unaweza kunitafuta kesho kwenye mida ya saa 10, maana sasa hivi naelekea benki. Nimeenda benki mara moja, kuna shughuli nenda kuifanya mara moja. Kwa hiyo ninachokuomba, naomba unitafute kama ni kesho saa 10, naomba nipigie simu, nitakupa muda, nitakuwa na muda wa kukutafuta.
Bosi, samani bosi, muda wako kidogo, nakuomba tafadhali sana bosi, tumekutafuta sana kwa muda mrefu, walau
kunipigia simu kwa mapema ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa sasa hivi nimetingwa kwa kweli, sijui nisemaje ndugu yangu.
Watu wengi sana wanatamani kupata taarifa nyingi sana ambazo ni za msingi kutokea kwako, na wewe vitu vingi unavijua. Kwanza tunaomba utuambie kwa nini unajiita Tajiri G?
Tajiri G Dollars. Hii ni siri ya chama. Yaani unavyoingia kwenye chama, kwa mfano nishajielezea mara nyingi sana, nimeshakuelekeza muda mrefu kwamba unavyoingia kwenye chama wanachukua herufi ya kwanza G. Kwa mfano mimi jina langu la kwanza linaanza na G, wanapenda sana hilo jina, ndio wakaniita wao Tajiri G Dollars. Kwa hiyo ni siri ya chama. Unavyoingia kwenye chama kuna siri ya chama. Kwa hiyo siwezi kukuelezea sana kwa sababu wewe bado hujaingia kwenye chama chetu. Ndio.
Ilikuwaje ukajiunga na chama cha Freemason na kupewa vyeo kama hivyo?
Yaani mimi najiunga kwenye chama cha Tajiri G Dollars. Kwa kweli sijui nisemaje. Aliyeniunga mimi ni babangu mkubwa. Babangu mkubwa Kariakoo pale, yeye anauza hizi mnaita nini? Mnaita jinsi, anajumlisha jinsi, yuko pale ni anajumlisha jinsi. Sasa baada ya kuhangaika na kumfuatafuata kwamba nifanyaje, akasema hapana. Mwisho wa siku nikaingia kwenye kichama. Sitaki kujielezea sana na nasemaje, yani unavyoingia kwenye chama cha Freemason ni siri. Kwa hiyo sihitaji kutoa siri ya chama. Ndio maana wanasema nitalinda siri za chama. Kwa hiyo mimi aliyeniingiza ni babangu mkubwa kabisa. Mimi ni Mkinga, natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete. Ndeka tendelenkenga abakenga vikolomanya ode ndita tendelenkenga inyake ndio cha Kenyamuki. Mimi ni Mkinga. Na siri kubwa ya utajiri wa Wakinga ni Freemason.
Kwenye siri kubwa ya utajiri wa Wakinga ni Freemason. Inasemekana kwamba Wakinga wengi sana matajiri saizi Kariakoo ukienda na mikoa mingine, wanadai kwamba Wakinga wengi mnatoa kafara ya watoto wa kwanza ili muweze kupata utajiri, na baadhi ya watu wanaamini kwenye hicho kitu. Hebu tuweke sawa, ukweli ni upi?
Hatutoi kafara. Yaani watu hawajui tu ni kwa nini Wakinga wana mali. Sisi Wakinga kwa kilugha cha kwetu tuita ojo alineke uma. Ojo munojo akemanyireki alineke uma munojo. Ilo tokobolongolo ni kiruka konsana. Huyu mtu ana mali, anakwenda mbele. Sisi Wakinga hatutoi kafara. Siri kubwa nilichokuambia, tunatoa wanyama. Siri kubwa kwenye chama cha Freemason ni kwambia ndugu mwandishi wa habari, hata wewe usiogope. Tunatoa kafara ya wanyama. Kuna kafara ya kuku, kuna kafara ya mbuzi, kuna kafara ya ng'ombe. Kwa hiyo kati ya kafara ya mbuzi, kafara ya kuku, kafara ya ng'ombe, utajiri unatofautiana kufuatana na kafara uliyotoa. Je, umetoa kafara ya ng'ombe, umetoa kafara ya kuku, kafara ya mbuzi? Kwa hiyo utajiri unatofautiana. Ndio maana kuna matajiri Freemason, kuna matajiri wakubwa, kuna watajiri wa kati, kuna watajiri wa chini, kufuatana na kafara uliyoitoa. Kwa hiyo mimi siku zote huwa nasema kwamba ndugu zanguni, dunia imebadilika, sio ile ya zamani. Ndio maana nasema ulimwengu mpya wa matajiri. Njooni mpate mali. Vijana msiogope. Kijana yoyote unanisikiliza hapa, mimi hapa, usiogope, mimi ni Mkinga. Kuna baadhi ya ndugu zangu nimewasaidia, ni matajiri, tunakwenda pamoja, na kuna baadhi ya ndugu zangu ni matajiri wamenitenga. Kwa hiyo nachokitaka nikikufanye kwamba wewe unanisikiliza, kabila lolote, uwe Mnyakyusa, uwe Msafwa, uwe Mfipa, sijui mtu wa wapi, uwe Mzalamu, makabila aina yote tunasaidia. Freemason, jamani, waini msichelewe. Dunia imebadilika, sio ile ya zamani. Utajiri unakwenda, mambo yanakwenda sawa, kila kitu kitakwenda sawa. Wala usisikilize mtu, oh, vijiweni ukikaa unasikia mafilimasoni hao, sijui wanafanya nini. Hapana. Freemason ni chama na ni chama. Ndio maana ukinitafuta mimi Tajiri G Dollars utakutana na wanachama wangu, hutanikuta mimi peke yangu. Na hakikisha unanipata mimi Tajiri G Dollars. Hii sura unayoiona ndio unatakiwa uione, nikuelekeze kwamba unafanya 1 2 3, kila kitu kinakwenda kuwa sawa sawa.
E bwana, timu nzima tumetimba ama tumefika ofisini kwa Tajiri G, na alikuwa anatoka, alikuwa anachezea simu anaondoka, lakini sasa hivi ametupa nafasi ya kutusikiliza. Bosi, naomba uweke simu chini kidogo hiyo ili tuweze kuongea vitu vingi sana. Inasemekana saizi kwenye kila mkoa Tanzania una nyumba kubwa, una magari ya kifahari na vitu vingine vingi sana. Hebu tuthibitishie, ni kweli?
Yaani ni kwamba mimi kila mkoa na nyumba, Arusha na nyumba, Mwanza na nyumba, Singida na nyumba, ukienda Songea na nyumba. Hivyo nikisema nyumba ni vitu vidogo sana. Yaani tunaposema Freemason, labda nieleze kitu kimoja. Freemason tunatoa fedha. Tunatoa fedha. Ukishapata fedha, sasa wewe ndio utajua. Ndio maana kuna taratibu, hautakiwi ukiuke. Na ndio maana Freemason hii ukiingia kutoka hakupo. Ukiingia Freemason kutoka hakupo. Hilo sahau. Kutoka hakupo. Wala hatutoi kafara. Ndio maana naposema Tanzania kuna sheria. Tunafuata sheria za nchi. Hawawezi kuruhusu wauaji wakaingia Tanzania au wakaruhusu wauaji waingie Zambia, waingie Kenya. Hapana. Tunatoa kafara. Freemason ni imani. Freemason ni chama. Kama wewe unahitaji kuwa tajiri, hebu chukua hizo namba za simu unazoziona hapo chini, nipigie mimi. Na hakikisha unaiona hii sura. Hii sura unayoiona hii, onana na mimi. Matapeli wamekuwa ni wengi, kuna vijana wadogo ni wengi, wanajifanya wao ni Freemason, wanatapeli hela za watu, wanapoteza muda wa watu, wanafanya yani mtu anahangaika kwamba sasa huku nakwenda kukombolewa, anapoteza na alicho nacho. Hapana. Tajiri G Dollars, cha kwanza nikikupokea utasema hakika nimefika kwenye chama cha Freemason na huyu ni wakala wa Freemason. Na kingine niongee, sijipendelei, katika mtu anayependwa, makao makuu ya chama cha Freemason yako pale Posta Dar es Salaam. Mimi napendwa. Katika wote wanaopendwa mawakala, one ndenkenga inyakendetso ya Kenyamuku. Mimi ni Mkinga. Nikisema hivi Wakinga asili yao, nawaambia hicho kitu. Wakinga asili yao ni Freemason. One ndenkenga ndio makomakete koko nyumboni. Kama unokovotaji iliobe tubula. Wewe ni Mkinga unahangaika, ni kabila lolote, hatuchagui. Wakongo, nasemaga kitu kimoja, Wakongo waliwahi nao kujiunga Freemason. Wakongo wengi wamefanikiwa. Wakongo wengi sana wamefanikiwa. Wako Bukavu. Mimi nimefika Bukavu, nimefika Moba, nimefika Lubumbashi. Wakongo wamefanikiwa. Wakongo wamewahi mapema na mambo yanakwenda vizuri. Wakongo hawajasita. Walioitika Wakongo. Tanzania kuna maneno mengi. Maneno mengi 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 mengi. Alafu mtu anapenda kujiuliza kujiuliza kujiuliza. Hapana. Wewe kama una shida na mali, una shida na utajiri, unataka ukomboe familia, unataka ukomboe ukoo wenu, nitafute mimi Tajiri G Dollars, hutajutia. Na utaonana na mimi, uhakikisha hii sura unaiona, hii hapa, unaitazama, uione kwamba Tajiri G Dollars ndiye 1 2 3. Connection ya Freemason ninayo mimi. Namba za simu za Freemason ninazo mimi. Makao makuu wananijua mimi, wanajua natazama nini, nafanya nini. Yaani mimi Nyakedetsa Kenyamba, unajua umasikini ukizidi unatoa na akili. Unatoa na akili. Masikini wengi tazama, masikini, umasikini ukizidi unatoa na akili. Mtu ni mzima, kuna wengine wanaumwa ni wagonjwa sina nini, lakini haumwi, ni umasikini. Mtu akishafanikiwa akawa vizuri, amekaa kwenye ramani hivi, hata magonjwa yani kimi. Mimi leo nikisema hapa Tajiri G Dollars, toka nimejiunga kwenye chama cha Freemason, sasa hivi na miaka 45. Toka nimejiunga na miaka 20, mambo niliyoyafanya, sijai umwa, sijai lazwa. Freemason ndio wanaonisimamia mimi. Freemason ndio wanaonitetea mimi. Leo nikitaka mimi kuwa mtoto mdogo, nionekane mdogo kabisa. Japo kwa na miaka 45, kana ni mdogo, Freemason wanaweza kunifanya nikaonekana ni mdogo. Na ndio maana wakina Jennifer Lopez wale si nani, kuna watu wengi maarufu Marekani huko, wana miaka mingi wanapiga muziki, wanafanya, lakini ukiwatazama umri wao ni mdogo. Sasa njoo ingie kwenye chama cha Freemason, hautajutia. Ulimwengu mpya, dunia mpya. Ndio hivyo ndugu mwandishi wa habari.
Kuna vijana wengi saizi ambao wana ndoto ya kuwa matajiri lakini hawajui wapi pa kuanzia na namna ya kujiunga na chama cha Freemason. Hawa tunawasaidiaje?
Nataka nikiseme ndugu mwandishi wa habari, kwanza unanichelewesha, nahitaji kuondoka nielekee mara moja benki. Nataka niwaunge nani, nawaambia kitu kimoja. Wewe kijana, wewe pengine ni mwanamuziki, unataka uwe maarufu, unahitaji kuwa maarufu. Mimi kuwataja watu maarufu, mimi mwenyewe ni maarufu. Kwa hiyo mimi kutaja watu maarufu au sihitaji kuwataja watu maarufu. Kama wewe unahitaji kuwa maarufu, nipigie mimi simu. Pengine unataka uwe mwanamuziki mkubwa. Watu wako tofauti. Unajua duniani kila mtu anachotaka. Kuna mwingine anataka awe mwanamuziki mkubwa mwenye pesa nyingi, na kuna mwingine anahitaji awe na pesa nyingi.
Kwa mimi dokta, hata nikisema kitu kimoja ambaye ni wakala wa Freemason hutajutia. Wewe nitembelee mimi, hizo namba hizo za simu, chukua namba za simu hizo nipigie simu. Alafu nachosisitiza, nimesema hivi, matapeli ni wengi. Kuna watu wengi wanajifanya ni Freemason, wanaigiza vitu vya watu, wanaharibu kazi za watu. Yaani kwa kweli kuna baadhi ya watu tumewakamata na kuna baadhi ya watu ambao wanajifanya Freemason wako sasa hivi niko nao mahakamani, na nataka nionyeshe jamii kwamba unavyoniona mimi Tajiri G Dollars ndio nitakaye kusaidia. Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, ndugu mwandishi wa habari wa Tanzania, hakikisha unaiona hii sura kwamba sasa nimefika sehemu salama, sasa nimefika kwa Tajiri G Dollars, atanisaidia mimi na muunganisho mkubwa. Inyake abakenga Twitter tukende no pakeronga kama tunatembea duniani. Yaani Mkinga akasema tukende no pakeronga, yaani kwamba tunazunguka duniani kama yani nashindwa hata mwandishi wa habari sio nini. Hebu niulize swali lingine unaweza kuniuliza, mimi nataka nitoke muda.
Sawa sawa. Bado tunaomba kidogo tu muda wako tumalizie baadhi ya vitu vingine vya msingi. Au vijana ambao umesema unataka kuwasaidia kutoka Tanzania, ni idadi kiasi gani mpaka saizi ambao unaitaka ili watu wajue namna gani ya kuchangamkia hiyo fursa kuweza kujiunga na chama cha utajiri kutokea Freemason?
Unajua kitu kimoja Freemason wanachokifanya wao, yani mkishafika kwenye kundi lenu au tuseme group lenu mmeshafika watu 50, wanachagua kiongozi. Kuna mtu anakuwa anawaongoza. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi watu ambao nimesha tayari ni zaidi ya watu, naweza kusema zaidi ya watu 5,000, zaidi ya watu 10,000. Kwa sababu gani? Wanachokifanya Freemason, mkishafika kundi ile wanachagua kiongozi. Na mimi nilivyokuwa naanza sikuingia moja kwa moja kwenye uwakala au kwenye uagent. Sikuingia moja kwa moja. Navo unajiunga na chama, ukishajiunga na chama wao ndio wanateua kwamba hapana, huyu atakuwa kiongozi. Mkishafika watu 50,000, mko watu 50, sio 50,000, watu 50 wanachagua kiongozi. Tayari wale wanakuwa na wakala wao. Kwa hiyo ndio maana mimi ukinitazama kuna muda fulani unakuta tuko wachache, ina maana tayari imeanzisha watu wengine hao. Kwa hiyo tukishafika muda fulani tunakwenda pamoja. Kwa hiyo nataka nikiseme kitu kimoja, watu msiogope, njoni mjiunge na chama cha Freemason. Wewe usihangaike maisha haya. Usihangaike maisha haya. Unahitaji dola, unahitaji shilingi ya Tanzania, unahitaji sijui nini. Freemason na kitu kingine, tuko dunia nzima. Kuna mtu mwingine anasema hapana, huyu labda yuko Tanzania. Hapana, Freemason Zambia wapo, Marekani wapo, chimbuko kuu ni Marekani. Kwa hiyo kama wewe upo sijui ni Kenya, uko Msumbiji, uko sijui wanasema Malawi, uko sijui Botswana, Freemason South Africa, Freemason ipo Tanzania nzima, duniani nzima, dunia yote inayozunguka hii Freemason wapo. Yaani wanasemaje, ulipo tupo. Kama una swali lingine naomba niulize.
Sawa, kuna watu wanataka kuhudumiwa na wewe, yaani kijana anataka ajiunge kwenye njia ya kwako, yuko nje ya mkoa ama yuko nje ya nchi saizi, anatakiwa afanye kitu gani?
Anipigie hizo namba za simu. Ndio maana hizo namba zinazotembea hapa, kuna namba ya WhatsApp na kuna namba ya kawaida. Hizo namba zinazotembea hapo chini, chukua hizo namba za simu. Kuna namba imeandikwa WhatsApp, kuna namba ya kawaida. Unajua ukiwa nje kuwasiliana kwenye WhatsApp inakuwa ni nzuri zaidi. Na napenda sana unanipigia WhatsApp. Maana ukinipigia WhatsApp unaniona mimi mwenyewe kwamba Tajiri G Dollars ndio huyu hapa. Unaongea naye, unakuwa na amani ya moyo, unakuwa na furaha ya moyo. Unajua mimi siku zote huwa nasema kitu kimoja, kuonana tukafanya mazungumzo ni nzuri sana. Kwa hiyo nacho nikisema kitu kimoja, ndugu zangu, ni msiogope. Hakuna kuuana. Mimi watoto wangu wapo na watoto watano wapo, wanasoma, wako vyuo wanasoma, wengine wamemaliza. Sasa wewe unachoogopa ni nini? Usiogope. Mimi kuna umaskini kuna kujitokea, wa kujitakia. Na ndio maana kuna vifo vya kujitakia. Kuna watu wanakufa amekosa hela matibabu. Wewe unaogopa, unakwenda wapi? Ukifa wanakuzika chini, wanafukia udongo. Wewe eti Freemason, hey, abakenga abanyakebaka one ndete keki ndetsobe keki ndetambula Kenya kenya pabanumbu lapa one ndita mwitsake okotolo tajiri one tayari nimekuonyesha njia kwamba hii njia hapana, pita huku, twende huku, hakika hutajutia. Manake kuna kitu kimoja, ndugu mwandishi wa habari, nataka nikuelekeze. Sisi mawakala, maagent wa Freemason, tunavyofanya vizuri, mimi ni tajiri sana, ni tajiri, yani ni tajiri, sijui nisemaje, ni tajiri, ni tajiri ambaye siwezi kujielezea, siwezi kufanya, ni tajiri. Nimeokoa ndugu zangu, nimeokoa watu baki. Juzi juzi nilipita sehemu moja, siwezi kusema, mama mmoja walikuwa wanataka kumuuzia nyumba yake. Ndivyo yule mama anataka kumuuzia nyumba yake, nikamlipia lile deni. Yule mama amejiunga jana kwenye chama cha Freemason, mimi nikiwa wakala wake, anakuja analia yeye na watoto wake. Nikamwambia mama, hapana, wala usisite. Wewe una madeni, Unataka kuuza nyumba, sijui unataka kuuza magari, au pengine mume wako amekufa, biashara zako zimeyumba, hebu nitafute. Utajutia. Jiunge kwenye chama hiki. Mimi ni Mkinga. Ndakate ndelenkenga, ndelenkenga. Nikisema mimi ni Mkinga, ndelenkenga ni Mkinga. Natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete. Wewe una shida gani? Kinachokusumbua ni nini? Nimekuambia hivi, mnasema si mwalimu wa Kipande, bibi yangu alikuwa Lukengere pale Lupalilo, sijui alienda huyu, alienda Upangwa, sijui alifanya nini. Hapana, siri kubwa ya Wakinga ni Freemason. Freemason. Mimi huwa sijui niongee kitu gani au nizungumze kitu gani. Wakinga sisi tumefanikiwa kwa ajili ya Freemason. Kwa hiyo njoo tuweze kusaidia. Wewe unanisikiza ni maskini, unadharaulika. Yaani unawaza, kuna mtu anawaza leo atakula nini? Kuna mtu ana watoto anawaza mtoto akifa leo msiba nitauendeshaje? Ndaaibika. Hapana. Freemason ni chama ambacho kiko wazi. Piga hizo namba za simu unazoziona nazo. Uhakikishe unaiona hii sura. Hii sura. Matapeli wamekuwa ni wengi, wajanja wajanja wamekuwa ni wengi, wanafanya 1 2 3, lakini njoo tukae pamoja tuweze kuzungumza. Kama una swali lingine ndugu mwandishi wa habari niulize.
Bwana, tupo na Tajiri G Dollars, yeye ni wakala mkuu wa Freemason Tanzania, na kutokana na ubizi ambao yeye anakuwa nao leo tumfika ofisini kwake na ametupa nafasi ya kuzungumza naye tuweze kuongea naye vitu vichache ambavyo watu wengi wanatamani kuvijua kutokana na Freemason. Tajiri G, umegusia namna ambavyo vijana unaweza kuwasaidia na kuwapokea, aidha wako ndani ya nchi ama wako nje ya nchi. Nataka utuambie pia kuna kiwango maalum cha utajiri kwa Freemason au kila mtu anachagua utajiri ambao yeye anautaka?
Unajua mimi hilo swali lako ni jepesi sana unaniuliza ndugu mwandishi wa habari. Unajua unavyompatia mtu fedha, amepata mali, yeye ndo anatakiwa apange kwamba yeye anaenda kufanya kitu gani. Mwingine anapenda kufungua sheli. Sheli nyingi za Freemason wengi sana. Hatuwezi kuwataja tu majina. Kwa hiyo yeye ndo anaamua kwamba hii mali nimepewa, hii mali nikafanye nini? Hii mali nimepewa nikafanye kitu gani? Lakini ukimpa mtu mali, amepata mali, afu unaanza kumpangia masharti, hapo ni kumnyima mtu uhuru wake. Kwa hiyo yeye ataamua anafanya shughuli gani anayotaka yeye. Sisi akitaka ushauri tutampa ushauri kwamba labda tuangalie nyota yake, kama hii nyota inaweza kafanya 1 2 3 akihitaji, lakini sio lazima. Swala ameingia kwenye chama anafanya mambo yake yeye, ila akihitaji kwamba chama kifanye 1 2 3 tumpatie ushauri, tunampatia ushauri. Ndio.
Sawa, tajiri, tumechukua muda wako kwa muda mrefu sana na asante kwa kuturuhusu tupige story na wewe. Naomba tumalizie sasa, utuambie kuna taarifa na tetesi kwamba kuna baadhi ya watu wakijiunga na Freemason na wao pia wamekuwa wakifariki kwenye matukio ambayo yanakuwa hayana taarifa kamili ama matukio ambayo yana sintofahamu. Hili likoje? Ukweli wake ni upi?
Hapana. Hilo swala ni mimi ni kwa muda niliokaa kwenye chama cha Freemason, hayo mambo hakuna. Ni mtu tu anakuwa amefika sehemu amefariki. Mimi mwenyewe nikifika sehemu nitafariki. Lakini sio kwamba eti chama kimemuua au chama kimemtoa kafara, eti kwamba chama kimuingize mtu kimempa maisha mazuri, amekuwa na maisha mazuri, hapa hicho chama tena kimuue. Hapana. Hamna kitu kama hicho. Mimi mwenyewe hapa niseme kitu kimoja, alivyokufa Malkia Elizabeth, nilivyokwenda kwenye msiba wa Malkia Elizabeth, watu ndio walijua kama mimi ni Freemason. Maana ule msiba nilifika na nilikuwa ni mgeni rasmi, nilikaa kiti cha mbele kabisa. Kwa hiyo ndo ndugu zangu wakaanza kujua kwamba hapana, huyu ndugu yetu G Dollars kumbe ni Freemason. Kwa hiyo ndugu zangu ndo walikuwa wanajua kwamba huyu ni Freemason, bali na marafiki zangu niliosoma nao. Maana mimi nimeishia form 6. Nimesoma kuanzia la kwanza mpaka la saba, nimeishia form 6. Kwa hiyo sikuendelea hapo kufana na hali ya uchumi ya mzee na mama, hali ilikuwa ngumu. Kwa hiyo sikuendelea na masomo. Lakini walivyokuja kujua alivyokufa Malkia Elizabeth, maana naye ana mchango mkubwa kwenye Freemason. Sitaki kuelezea hayo mambo. Huwa napenda mwanachama anayekuwa ameingia ndamuelekeza kama Malkia Elizabeth ilikuwa ni 1 2 3. Lakini si kama Malkia Elizabeth alikufa eti Freemason alimuua au alifanya nini. Hapana. Na ndio maana nimesema Freemason imeenea dunia nzima. Ingekuwa haijaenea dunia nzima ingekuwa imekwisha. Kwa hiyo ninachokuomba kitu kimoja ni kwamba Freemason haiui watu. Freemason ni kufa, yani ni kama mimi mwenyewe ikitokea nimefariki, figo zimefeli, zimefanya. Lakini Freemason, nataka nikueleze kitu kimoja. Freemason ina uwezo wa kumuongezea mtu umri wa kuishi.
Sawa.
Maana kuna baadhi ya watu wameishi mpaka miaka 120, 130. Mimi mwenyewe hapa nimeomba umri wa kuishi waniongezee, na wamekubali, wananiongezea. Utajiri wangu nitaufurahia mpaka pale ambapo wewe hutaweza kufika. Karibu Freemason.
Tajiri G, asante kwa muda wako na tukuache uendelee na majukumu mengine pia. Wakati tunaingia ulikuwa busy unajiandaa kutoka, na sisi tumepata cha kuongea na tutawapelekea wananchi.
Naomba utapita kwa sekretari hapo akupatie Pesa ya nauli kidogo, na kama una mambo mengine una shida na pesa, mwambie akupatie, mwambie Tajiri G Dollars amenituma, ingia hapo chumba cha kwanza cha pili, zungumza naye akupatie pesa kwa ajili ya matumizi yako. Karibu sana. Siku nyingine naomba unapofika hapa uwe unapiga simu unipa taarifa, sio kuja kwa kuweza kunishukiza. Sasa
Sawa. ZQ TV na ripoti za Tajiri G tumefikia mwisho. Asante. We kama ni kijana ambaye unatamani kuwa tajiri, hakikisha kwamba unamtafuta ili uweze kujiunga kwenye chama cha Freemason.